Wewe ni karibuni.
Kwa vipi mwanangu?
Ah, fresh karibu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Natoka jana.
Ah, nzuri tu.
Vipi za mazingira jana ishatokea au?
Ah, mzigo nishamfikishia huko ndani.
Ah, kwa ishapusha bado hajapush.
Eh. Mzigo bado lakini upo ndani.
Unarusha kichizi toka jana saa 12 mpaka saa hizi mzigo mwanangu hujarudisha hata majibu.
Ah, mwanangu anafeli kishenzi mwanangu yani.
Mzigo toka jana tumekugia muda gani unajua? Eh?
Tumempa tambo, sawa, haja lipush. Ngada mpaka dakika hii hajatokea wala majibu hajaleta. Alafu tamfuata saizi anamwambia oh, kila kitu kipo fresh.
Mzigo bado lakini upo ndani. Mambo bado hayajakaa sawa, ingekuwa imekaa sawa.
Hem sema hem tukate story. Yaani pusha yuko wapi?
Ah, kalala ndani. Yupo ndani kalala.
Mshtue pusha. Hapo ndo tutamaliza utata, mshtue pusha.
Haina shida.
Eh.
Chapo basi.
Baridi baridi.
Ah, fresh kabisa.
Poa. Dogo janja anafeli sana mwanangu yani, anafeli kinyama yani. Hapo dogo sio kufanya naye biashara tena.
Eh, leta habari zingine.
Ah, safi safi mwanangu, wewe sema sasa hivi ushaanza kuzingua.
Nakuja, nyinyi msubirieni tu.
Ah, dogo anazingua bwana.
Ah, mimi sizingui.
Kwa mzigo toka jana mwanangu.
Oa, vipi familia yangu?
Oh, kama kaa.
Fresh kama kawa. Fresh kama kawa.
Fresh harakati.
Kama kaa.
Sana. Fresh kama kawa.
Kizazi kama kaa.
Dua, unyama.
Uhakika.
Eh bwana, dua.
Sana.
Ah, sana baria.
Nipangilie
Safi.
Uhakika.
mdogo mdogo.
Uhakika.
Ndio hivyo mwanangu. Ah, unyama mwanangu.
Uhakika.
Lete mapya.
Ah, safi safi.
Nipangilie.
Fresh.
Ah, safi safi.
Karibuni sana.
Fresh.
Hapa ndo magetoni kwangu.
Tunani mjamu yako?
Ah, plika nyingi ndugu yangu, si unaelewa mazingira wewe mwenyewe.
Ah, au vipi?
Fresh.
Sema vipi sasa mwanangu?
Ah, utaratibu upo.
Au vipi? Ndio jana kuletea mzigo au? Nakuletea ngada.
Nikakufikishia.
Mazingira kweli yamenifikia, lakini mazingira yaliyonifikia ni machache kabisa, yani mimi mwenyewe simuelewi huyu mshikaji.
Kivipi yani?
Ah, yani mazingira aliyoleta, yani mimi bado sijaelewa kabisa yani.
Eh. Ah, mwanangu kivipi wakati anasema mazingira yote kukupatia wewe?
Mazingira aliyoleta, yani mimi siwezi kukuficha kicha wangu, unaona? Yani kaniletea mzigo mdogo, mimi mwenyewe sielewi kwamba nafanyeje. Umeona?
Sikia, au msikia, sikia pusha.
Shida nini?
Kwa jana ujanja tumempa tambo. Sawa, kapewa na ngada. Akuletee mangujo push sisi atuletee mazingira tufanye mambo yetu. Lakini mpaka sasa hivi, yaani mpaka dakika hii kimya mwanangu.
Alafu shida nini siku hizi dogo kawa sio mwaminifu?
Mazingira aloleta, yani mimi siwezi kukuficha kicha wangu, unaona? Yani mimi mzigo alioniletea mimi ambao naweza nikaelekezeni naye mbele yake. Yani mzigo uliokuja ni huu hapa. Umeona? Yani kaleta mzigo ambao mimi bado sijauelewa kabisa yani. Mzigo mchache. Umeona?
Oh, vipi tena?
Oa vipi? Mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Milio gani unaotuletea?
I don't want peace. I want problems always.
Ume left group.
Wala sija left group. Nilikuwa nimekaa na simu yangu najirekodi hapa ili mpate ringtone.
Jesus!
Mimi bado mwanaume lijali hasa. Tena sauti yangu iko vizuri.
Oa mwanangu Msaga.
Oh, eh.
Mwanangu mimi naamini wewe ni mwanangu sana.
Naelewa mwanangu, naelewa.
Umeona?
Sahihi. Najua mwanangu.
Na nakukubali kinyama. Umeona?
Serious.
Mwanangu mimi sielewi. Unavyoniona mimi mwenzako hapa. Mimi naama mwanangu. Mimi naama. Wewe ni mwanangu sana. Kwa hiyo nimeona si vema mimi kuondoka kabla sijakuaga. Itakuwa yani kitu ambacho kwanza hakipo vizuri. Umeona? Kama unavyoona begi la mimi naama. Mazingira pale geto mimi yamenishinda. Kwa sababu pale nyumbani pale magetoni nakoishi, mwanangu Dula, mwanangu Chidi, bado ajina yenyewe pale wamenikataa kabisa. Umeona?
Uhakika.
Kwa hapa mimi unavyoniona, hapa mimi naelekea lodi. Sijui nichukue Kenta, sijui nichukue Fuso.
Sema sikia ndugu yangu. Mimi kushauri kitu kimoja. Unajua nini mwanangu?
Ndio.
Wewe kwenye vile vitu vya ghetto pale. Yaani kwa wingi wa vile vitu vya ghetto pale ninavyoelewa mimi.
Ndio.
Ungefanya mpango uchukue fuso.
Kwa hiyo unanishauri mwanangu nichukue fuso?
Uhakika mwanangu yani serious.
Oya wanangu sana. Yani stori za maskani ile mmebadilisha sasa hivi, badala ya kuongelea mambo ya ngada kupuliza nini ile vitoto vitoto nini vimesumari watoto 2000 nini watoto 3000 4000 5000 nini. Sasa hivi mmeacha mitikasi mnaongelea mafuso manini yani ile mahama nini. Yani kama kwa matajiri. Wewe unahama, huyu ana fuso sio anakushauri uchukue fuso uachane na hama. Hivi nyinyi mna akili kweli? Mna akili? Sasa maskani mnafanya nini hapa? Yaani hama na fuso ipi inakimbia sana? Kwa sababu hama ni gari ya Kimarekani, ni gari mpya na ya kisasa na inauzwa bei mbaya na inakimbia kuliko fuso. Wewe umekaa unamshauri mwenzio eti aachane na hama achukue fuso. Tripu shamba tripu gereji, tripu shamba tripu gereji. Hivi mna akili kweli? Na wewe unaoshauriwa nini? Nilikuona mtu wa maana, umevaa kibaragashia, nikajua una akili kama za mashema, ustazi, kumbe na wewe ni bogazi tu, huna kitu. Alafu na wewe unaiteti msaga. Msaga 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 nini? Mimi nilipokuona unaitwa msaga nikajua ni mtu wa maana. Unaweza ukachukua akili zako ukasagasaga ukafanya kama unga, ukatia kwenye maji ukakoroga ukampa mwanao akanywa. Akawa na akili timamu. Unamshauri pia upumbavu. Allah! Aachane na hama eti ajichukue fuso. Tripu shamba tripu gereji. Hivi mna akili kweli nyinyi? Hivi hama na fuso ipi inakimbia kweli?
Mwanangu sema wewe unazingua. Alafu mimi nilikuonaga wewe una pointi kubwa sana. Nikajua labda umevyokuja hapa unaweza ukanishauri hata kitu. Umeona? Alafu dakika za mwisho unaanza sijui kunielekeza sijui ama sijui nini. Wewe unajua tumeanzia wapi? Kwanza tulikuwa kwenye mada gani kwanza?
Sasa kama mlikuwa kwenye mada gani ndio mniambie mlikuwa wapi? Sasa hivi mpo wapi? Na mimi niungane umo umo tujue tunaenda wapi tunaishi wapi.
Yaani unajua mwanangu mimi sikuelewi kabisa, mimi sikuelewi kabisa. Sasa sikia. Hapo utabaki peke yako. Sasa ongea peke yako, mimi naondoka.
Oe, unazingua mwanangu. Yaani unazingua kichizi yani.
Na wewe unaungana na mwanao.
Unazingua kichizi mwanangu. Wewe unakuja kuja tu na makeup yako hapa tukuelewe kutoka ueleweki unakuja unaingia mada zikuelewe. Unazingua kichizi mwanangu. Sasa ngoja tukuache mwenyewe.
Kwa unaona nikataa?
Serious mwanangu mimi nakukataa. Uhakika.
Sasa kila mtu ananikataa. Huu Uzalamu utanipeleka wapi? Huu Uzalamu sio kitu kizuri. Kweli mimi mada sijui imeanzia wapi, imeenda wapi, imeishia wapi, lakini nimeunga umo umo, nimejichanganya kama chura anavyojichanganya kwenye msafara wananilii wa kenge. Ila Uzalamu. Sasa hapa nitaongea na nani? Shapata wazo. Hapa inabidi niongee na upepo kwa sababu mimi ni Mzalamu, yani hapa Uzalamu mwanzo mwisho. Hata hapa naongea na upepo. Oya upepo mwanangu njoo tuongee.
Thanks for watching.
Oya, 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 we. Maisha ni vile unavyoishi, hata kama ufanikiwi, jipe moyo, usikate tamaa. Hiyo ndio kauli mbiu ya maisha wanangu. Maisha ni vile unavyoishi, hakikisha unapambana mpaka ufe kudadeki hii dunia, usikate tamaa hivyo yani. Hiyo ndio kauli mbiu ya maisha mwanangu, pigana kufa bwana, usikubali kukata tamaa.
Ila kwa maskani ndugu yangu.
Kwa sababu gani? Wewe unakula ugali, sijui nyumbani wenzio wanamiliki magari, pambana, yanawezekana wewe ukapata. Maisha ndio wanataka hivyo, au sio? 2024 Mungu kajalia tumeshaikata wanangu, tunaingia 2025 hiyo hapo. Tumebakisha siku kadhaa, tunaisubiri mwaka mpya huyo hapo wanangu, tuna enjoy. Tusisahau kumshukuru Mungu wanangu, tunaishi maisha haya, au sio? Maisha yanasonga, siku zinakwenda, au sio? Nipo na wanangu hapa, nipo na wauni hapa, niko na wana kama wana, kama hivyo, love ya kutosha na wanangu.
Jesus! I don't want peace. I want problems always.
Unaniumiza. Babake.
Allah! Allah! Allah!